Bana, kumekucha tena huko mitandaoni na katika kipande cha social media huko bwana, mambo always huwaga yanakuwa ni moto sana, na hii ya leo bana imeendelea kuwagusa wale wale ambao wameendelea ku make headline na trending sana katika mitandao ya kijamii, nikimzungumzia Zuchu na Mange Kimambi ambao hawa bwana wamekuwa katika ugomvi kwa kipindi cha muda mrefu sana, na quarrels ambazo wanaingia nazo everyday zimekuwa zikipoa, lakini pia zinarudi, na hii pia inasababishwa huenda na career zao ambazo wako nao, kwa sababu mmoja ni mhabarishaji akiwa anatoa news haswa kuhusiana na wasanii special ambao wako on trending na vitu kama hivyo na ambao wapo hapa Tanzania, lakini pia mwingine ni mwanamuziki. So always huyu ambaye ni mhabarishaji always atahitaji news kutoka kwa mwanamuziki ili blog yake iweze kwenda au social media zake ziweze kwenda na aendelee kutengeneza mapato au kipato kupitia content anazozitengeneza. So content ambazo amekuwa akitengeneza Mange Kimambi zimekuwa sana zikimuhit Zuchu katika upande ambao ni wa negative sana, na mwisho wa siku Zuchu mwenyewe anakuwa na feel kwamba kuna kitu ambacho akiendi sawa, na mwisho wa siku bwana, ugomvi unatokea baina yao baada tu ya Zuchu kuweza kutafuta namna ya kuweza kulisolve lile au kuweza kureply lile jambo ambalo Mange Kimambi amekuwa amelifanya. So kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwa sababu ya uwepo wa ugomvi ule ambao uliweza kutokea hapo nyuma wa kimahusiano wa Diamondplatnumz na Zuchu, lakini pia ambao uliweza kusababisha pia kuweza kuvunjika kwa mahusiano kati ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. So kile kitu bwana kilikuwa kinaenda kimya kimya kama hivi, kimeendelea kusoviwa soviwa taratibu, lakini Mange Kimambi bwana akaendelea kukiongelea kwa undani zaidi kwamba vitu ambavyo vimesababishwa bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika ugomvi huu na viko vingi sana ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo vimeweza kusababisha ugomvi huu, kwa sababu reason kama ile haiwezi kawa ndo reason kubwa sana kuweza kufanya pia ugomvi huu ukawa mkubwa sana, hata Shakibu kuweza kumwacha Zari the Boss Lady na kuweza kuondoka. So wakati wanaendelea kuzungumza hivi bwana, Mange Kimambi akahusisha pia uwepo wa mamake na Zuchu, kwa nikimzungumzia Khadija Kopa, kwamba naye huwa ni reason ya kusababisha pia Zuchu ashindwe kuwa mmoja kati ya watu ambao wako vizuri zaidi katika kuhandle masuala ya kimahusiano ya kimapenzi. Ndio maana amekuwa akiingia kwenye migogoro mingi sana haswa ya kimahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake ambaye anaitwa Diamondplatnumz, kwa sababu Mange Kimambi anachoamini ni kwamba mzazi ni mtu ambaye tayari ana experience ambayo ni kubwa sana, so always akikaa na mtoto wake anaweza akamfundisha ni njia gani ambazo za kupita ili kuhakikisha kuepukana na changamoto haswa ambazo zinatokea katika mahusiano, kwa sababu sio kitu kipya kuwa na mahusiano, lakini changamoto ambazo zinakuja pia na sio mpya, lakini namna ambavyo ukifundishwa namna kuziendo basi unaweza ukaziendo na vitu vingine vikaenda poa zaidi na vikawa vinakaa katika namna ambayo ni nzuri zaidi. So Mange Kimambi akamhusisha mamake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa, kwamba haja play part yake vizuri zaidi kuweza kumfunda Zuchu awe mwanamke bora zaidi haswa kwa Diamondplatnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, hii kitu ameweza kuiona Zuchu na mwisho wa siku Zuchu imeweza kumboa sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho huwa aamini au akipendi basi ni kuona kwamba anahusishwa mama yake mzazi katika mambo kama haya, kwa sababu mama yake mzazi yuko na mitikasi yake na yupo na mziki wake ambao anaufanya watu wa Arab, lakini pia na yeye yuko na mitikasi yake na harakati zake ambazo anazifanya. So always huwa hapendi kuona kwamba anahusishwa katika mitikasi yake ambayo anakuwa anaifanya, na especially anahusishwa kwa sababu tu ya masuala ya promotion au mtu kuweza kufanya mtu kuweza kuexcel katika mambo yake tu. So hichi ni kitu ambacho amekuwa kikimind sana Zuchu kuweza kukiona kikitokea haswa katika career yake ya music, kwa sababu anaamini kwamba mama yake ni mtu mkubwa sana na ameplay big part sana katika yeye kuweza kufika mpaka pale. So kitu ambacho haamini ni kuweza kuona kwamba anaweza kuhusishwa kwenye vitu ambavyo hakuwepo, lakini pia ugomvi ambao analetwa haueleweki hata umeweza kutokea wapi. So hii kitu ikamfanya aweze kumjibu Mange Kimambi Na kuweza kumpa alert pia kwamba kitu ambacho anakifanya basi kuna siku kinaweza kikamgharimu, kwa sababu ameshafanyiwa vitu vingi sana na Mange Kimambi, lakini hili basi linatosha na hahitaji tena kuweza kuona kwamba Mange Kimambi anaendelea kumwongelea. Vinginevyo akizidi kumwongelea zaidi, basi hatua atakayoweza kuichukua hapo baadaye inaweza ikagharimu vitu vingi sana vya Mange Kimambi, na mwisho wa siku uadui ukazidi kuwa mkubwa sana, kwa sababu vita ya saizi inaonekana kwamba ni ya moto zaidi, lakini still bado haijafika ile climax au ile point ambayo Zuchu amemind kwa kiasi kikubwa sana. So wakati huo huo bwana Mange Kimambi akaendelea kuweza kumhit zaidi Zuchu kwa sababu ameamini kwamba hii ndo content ambayo inaweza ikaondoka. Kwa kitu ambacho alikifanya alipojua tu kwamba weakness ya Zuchu basi ni kwa mama yake, amezidi kumhit sana na kuelezea kwamba hata katika kipande cha music still hatuoni kwamba ile support kubwa sana anapewa Zuchu na mama yake, hata kama mama yake pia ni msanii naye, kwamba kuna wakati anakuwa promote nyimbo zake, yuko busy kupromote nyimbo zake, lakini kuna kapati time fulani hivi inabidi awe nako kuweza kupromote ngoma za mtoto wake, kwa sababu tumekuwa tukiona support ambayo anapewa Zuchu na mama yake na Diamond Platnumz. Kila ngoma ambayo anakuwa anaachia always mama yake Diamond Platnumz amekuwa akiicheza na amekuwa akiipost kwenye social media platform zake akionyesha kwamba ni namna gani ambavyo ana appreciate kile kitu ambacho anakifanya Zuchu. So why kwa mama yake na Zuchu mwenyewe, nikimzungumzia Khadija Kopa, hajafanya kitu kama hicho, hajaonekana akifanya vitu kama hivyo. So Mange Kimambi akaona ni bora kuweza kuhit na eneo kama hilo, kuweza kuwakumbusha, just kuweza kuwakumbusha kwamba kuna namna ambayo mzazi pia hata kama yupo kwenye career ya music inabidi amsupport mtoto wake, na hii imekuja katika njia fulani ambayo ni positive, tunaweza tukaiona. Hata mimi nikimeasure fulani hivi naona kwamba kuna upositive ndani yake, kwa sababu sijaiona mara nyingi sana mamake na Zuchu akiwa na support ngoma za Zuchu, japokuwa inawezekana kwamba kwa face ya nyuma kidogo huwa ana support, lakini in front hatuoni hicho kitu akiwa anakifanya haswa kwenye social media zake platform. So hii ni kitu ambayo Mange Kimambi akaona ni bora tu aweze kuiaddress, iweze kumface Zuchu kama ni challenge fulani hivi, naye aweze kuipokea na mwisho siku ajue namna gani ya kuweza kuisort out, kwa sababu ikiendelea kuishi hivyo basi always inaweza ikaendelea kupunguza kale ka spirit kadogo fulani hivi kwa mama yake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa. So Zuchu still ameendelea kuwa na ule moyo kwamba anachokitafuta Mange Kimambi basi kitu ambacho anakitafuta atakipata kwa muda wowote ule, kwa sababu ameshaona kwamba mambo amezidi kuwa mengi, vurugu zimekuwa nyingi sana za Mange Kimambi haswa kwenye social media, kwa sababu anachokitaka Mange Kimambi ni kutengeneza pesa kupitia Zuchu, na Zuchu hicho kitu hakipendi. Anachokihitaji basi Zuchu kwa Mange Kimambi ni kuweza kuona kwamba basi anaongelewa vizuri na Mange Kimambi, kwa sababu still huwaga anaongelewa katika point ambayo imekuwa negative sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni balaa zaidi kwa sababu hii kitu bwana imeendelea kuleta kuchochea pia ugomvi mkubwa sana baina ya Zuchu na Mange Kimambi, na kama tunavyojua Mange Kimambi bwana ni mtu wa tofauti kidogo, huwaga apoi akishaona kwamba umejaa kwenye mfumo ambao ni mzuri kwake wa kutengeneza pesa, basi always huwa anatumia kama advantage hiyo kuweza kukuhit sana. So amekuwa pia akimtishia sana Zuchu kwamba ana video zake ambazo ni chafu anaweza kaziachia na watu wengi wakaweza kuona, na ile brand ambayo ameweza kuicreate kwa kipindi cha muda mrefu sana tokea anaanza career yake ya music mpaka sasa hivi tukia mwaka 2020 ambapo watu wengi ndio tulianza kumjua baada ya kuweza kusogeza katika record label ya Wasafi Record Label mpaka leo 2024, basi ile brand yake yote inaweza ikaporomoka ndani ya sekunde tu baada ya Mange Kimambi kuweza kumchafua. So hii ni kitu ambayo Mange Kimambi amekuwa akitumia kama silaha kuweza kumtishia sana Zuchu, kwa sababu Zuchu pia hajawahi kutana na mitikasi kama hii ya kuweza kutishiwa vitu kama hivyo, kwamba anaweza kaachiwa video yake ya connection na vitu kama hivyo. Na kwa Mange Kimambi akisema maneno kama hayo, basi always ujue yuko serious sana, kwa sababu tumekuwa tukiona pia wasanii tofauti tofauti wakiwa wanapitia katika vipengele kama hivyo na Mange Kimambi, na mwisho wa siku wanaweza kuaibika, kwa sababu Mange Kimambi bwana ni mtu ambaye ana infos hasa zile za ndani zaidi kuhusiana na wewe, na ndo kitu ambacho huwa anajivunia, yani kwamba anafuatilia maisha yako Kiasi kwamba kuliko wewe ambavyo unayajua maisha yako, ili aweze kupata infos ambazo zinaweza zikamsaidia kuweza kutengeneza kipato au kutengeneza maokoto ambayo always yanapelekea yeye kuweza kuexcel maisha yake na kuishi vile ambavyo anakuwa na wish. So hivi ni vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivisema sana haswa kwa Zuchu, na kwa Zuchu kwa sababu yupo katika smart team, timu ambayo iko smart, always wamekuwa wakimcool temper yake ili asiweze kuharibikiwa, na mwisho wa siku hata record label pia isiweze kuharibikiwa, kwa sababu pindi ambapo Zuchu ataweza kuharibikiwa, basi hata record label pia nayo itaweza kufail kuweza kuaccomplish zile goals ambazo inakuwa imeziweka katika mwaka husika, kwa sababu atashindwa kutoa ngoma vizuri, lakini pia atashindwa kupata ma endorsement, lakini pia atashindwa kupata ile support au love kubwa sana kutoka kwa watu street, kwa sababu wengi wao wanaweza kaanza ku lose mashabiki kutoka kwake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.